Uhali gani mpendwa wa msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya na muda kama huu upo kando ya redio yako. Kipindi hewani ni Simulizi za Majonzi. Leo ndani ya studio tuko na mwanadada Eunice Ansbelt ambaye anasimulia kisa cha kweli kabisa kilichomtokea katika maisha yake kiitwacho Nilimuua Nimpendaye. Karibu studio dada Eunice.
Asante sana.
Bila shaka wasikilizaji wetu wana shauku kubwa ya kutaka kukufahamu. Naomba tuanze kwa kueleza historia yako kwa kifupi na chimbuko lako hasa.
Okay. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Eunice, ni mtoto wa tatu kati ya watano kwenye familia ya baba yetu Mzee Ansbert. Nilizaliwa miaka 26 iliyopita katika kijiji cha Mtae, Lushoto, mkoa wa Tanga, lakini nimekulia jijini Dar es Salaam, kwani baba yangu alikuwa akifanya kazi ya uhandisi katika kampuni ya Usambara Civil Engineering. Alihamishwa hii kazi na kuhamia jijini Dar na kufanikiwa kujenga nyumba maeneo ya Tabata. Hapo ndipo ambapo mimi na ndugu zangu wa tumbo moja tulikulia hadi tulipokuwa wakubwa. Kwa kweli katika kipindi cha utotoni tuliishi maisha mazuri sana, kwani baba yetu alikuwa akijiweza kifedha, hivyo alituhudumia vizuri kwa mavazi, chakula na elimu bora. Nakumbuka sisi ndio tulikuwa wa kwanza kumiliki runinga mtaani kwetu, na ndio tulikuwa wa kwanza kupelekwa shule na school bus, tukisoma katika shule iliyokuwa inafundisha masomo yote kwa lugha ya Kiingereza, yani English medium, iliyokuwa nje kidogo ya jiji.
Okay.
Mama yetu kiukweli alikuwa akifanya kazi, alikuwa tu akishinda nyumbani kuhakikisha sisi wanaye tunapata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, ikiwemo swala zima la malezi bora. Kutokana na aina ya malezi ambayo tulilelewa, tulikuwa tofauti sana sana na watoto wengine tuliokuwa tukiishi nao mtaani kwetu.
Nyinyi mlikuwaje?
Mimi na ndugu zangu wengine wa kike hatukuwa sawa na wasichana wengine wa mtaani kwetu ambao walianza kujihusisha na masuala ya mapenzi wakiwa na umri mdogo, kwani wengi walikuwa wakitoka na wanaume wenye umri mkubwa sana baba zao, jambo ambalo kiukweli lilikuwa likiniumiza sana, kwa sababu siku zote niliamini msingi mzuri wa maisha yangu ni elimu. Na hata kaka zetu wawili nao hawakuwa kama vijana wengi wa mtaani kwetu. Hawakuwa wakijichanganya na vijana wa kihuni, walikuwa wakitega kwenda shule na kushinda vijiweni tu kucheza kamari, kunywa pombe na kuvuta bangi, kitu ambacho hakikuwa sawa kwa vijana wa umri wao. Ratiba ambayo sisi tulikuwa tumepangiwa na wazazi wetu ilitubana sana, tukawa hatupati muda wa kufanya mambo ambayo wao walikuwa wakiyafanya, kwani tulipokuwa tukitoka shule mara nyingi tulikuwa tukijifungia chumbani na kufanya homework.
Kwa hiyo mlilelewa katika mazingira bora.
Kiukweli tulilelewa katika mazingira bora, ni kitu ambacho nawapongeza wazazi wangu kwa malezi yale ambayo walitupatia. Na kikubwa ni kwamba yani pale mtaani watu wengi walituchukia. Kwanza walituita watoto wa geti kali, pia wakawa wanadai kwamba sisi tunaringa kwa sababu baba yetu ana fedha, vitu ambavyo vilitokana tu na chuki zao binafsi, sababu hatukuwa tukiringa hata kidogo. Tuliendelea kuishi kwa misingi bora, tukaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo. Siku zilizidi kusonga mbele, tukawa tunazidi kuwa wakubwa, nashukuru Mungu. Tulikuwa na watoto wazuri, wenye afya bora, wenye nidhamu na ndoto nyingi maishani. Kitu ambacho nakikumbuka sana utotoni kwangu, nilivyokuwa mdogo, kila siku nilikuwa nikipenda kuwaambia wenzangu kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa rubani.
Unataka kuja kurusha ndege?
Ya, ni ndoto ambayo ilikuwa ikinisukuma sana siku zote za maisha yangu. Kwa kutokana na kusukumwa na ndoto hiyo, mara nyingi niliyapenda sana masomo ya fizikia, jiografia na hesabu pamoja na masomo mengine ya science. Niliamini hakuna kinachoweza kunirudisha nyuma kwenye ndoto zangu. Siku zote sikuwahi kufikiria kama nisingeweza kuja kutimiza azma yangu ya kuwa rubani.
Kwa sababu hakuna ambacho nilikiona kitanikwamisha, sababu wazazi wangu walikuwa wananisomesha kwa juhudi zote na kunipa kila ambacho nilikuwa nikikihitaji.
Naam, mpendwa msikilizaji, hiyo ni historia fupi ya dada Eunice Ansbelt. Sasa kisa chako au mkasa wako unaitwa Nilimuua Nimpendaye. Nini kilitokea katika maisha yako mpaka ukafikia hatua ya kuchukua uamuzi mgumu na mzito kama huo wa kumuua mtu ambaye ulimpenda? Nini